Mada ya Suluhu Hassan. Mimi na nataka niseme hivi, mimi ninalaumu wa Kenya kwa uzito sana. Maana hao wa Kenya wako na tabia mbaya na inanuka. Yes. Na mimi nataka niseme hivi, Madam Suluhu, hata unachelewa, fukuza wote. Fukuza wote. Wako na tabia mbaya, wakuje waibe ma supermarket Kenya yao, waende wachome chome vitu kwa nchi yao, ati wanakuja kutafuta biashara Tanzania. Fukuza wote. Hawastahili kabisa. Ungeona vile hawana heshima hata kwa viongozi wao. Wanaweka mpaka viongozi wao kwa masanduku, wanatukana viongozi wao, ati sasa wanatorokea Tanzania. Mimi nasema kwanza wenye walikuwa wanataka kutafuta biashara Tanzania, si wengine, ni watu wa mlima. Ni watu wa mlima. Hawa watu wa mlima ndio wako na hii tabia kabisa. Ni watu wa mlima. Kwa maana mimi nataka niseme hivi, hawa watu wa mlima kila mahali ukienda wametawanyika kama mchwa. Wametawanyika kama mchwa, wako kila mahali. Wanataka kuharibu nchi hii, tena waende waharibu nchi zingine. Na ndio unakuja unapata wanafukuzwa kila mataifa. Ukiangalia hawa watu wa mlima hawa ndio walionekana Vietnam wakiwa wameenda kuuza madawa ya kulevya. Hawa watu wa mlima hawa. Kwa hivyo mimi ninashukuru, hamkuonanga walichomewa vifaranga? Siku Magufuli aliwachomea huko. Kwa hivyo wacha niseme, hawa watu wa mlima, hii raundi tunataka kuwanyorosha. Tunawanyorosha Kenya, tunawanyorosha nchi zingine. Tunawaambia hamtawahi inua kichwa. Hamtawahi inua kichwa. Watu wa mlima, hii raundi mtakijua, mtajua hamjui. Mahali Raila anaingia, mnanyoroshwa. Mahali Raila anaingia, mnanyoroshwa. Sasa Raila sasa ameshikana na Suluhu, nyorosha hao. Ndio tunasema hivi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii kitu imetendeka, Madam Suluhu umefanya vizuri sana. Hii ujinga ambayo tuko nao kwa nchi yetu, tunataka tupeleke kwa nchi zingine, tutoke huko. Hii ujinga tutoke huko. Kwa hivyo hii ni kitu ambaye tunasema lazima tukuwe na nidhamu katika taifa letu. Tumekosa nidhamu kwa viongozi wa Kenya, tunataka kwenda kudharau nchi zingine. Mnadharau Mama Suluhu ati kwa sababu ni mwanamke. Bwana, mwanamke ndo anajua kunyorosha nchi bwana. Mwanamke ndo anajua kunyorosha nchi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, hii vitu mnakuja kusema sijui nini. Nataka niingie kwa mambo na Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niseme hivi. Ukiangalia Uhuru Kenyatta, tukirudi enzi ya baba yake, alikuwa analala kwa farasi, mahali imefika anasema hapo ndio pangu. So kwa hivyo sisi tunajua hii familia imekula nchi ya Kenya zaidi. Na inafanya na hii familia inafanya na biashara za pesa za Wakenya nje. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii familia ya Mama Ngina tunataka ile kitu yenye iko juu. Ukiangalia hata kwani watu wa mlima wangapi wanalala kwa viwanja? Wanalala kwa viwanja wangapi? Wangapi hawana kazi? Wacha nikuulize, ukienda kampuni ya Raila, manager ni nani? Ni Mkikuyu. Raila hana ukabila, lakini hebu enda kwa Mkikuyu, atachukua Mkikuyu wao ndo aweke hapo. Anaweka Mkikuyu hapo. Angalia Wasomali. Wasomali wameajiri kila kabila. Wakikuyu makampuni zao wameajiri Wakikuyu wao. Enda uitishe loan. Ukiitisha loan, wakisikia jina lako ni Omondi, jina lako ni Odhiambo, jina lako ni Otieno, haupatiwi loan. Lakini ikuwe ni Kamau, ikuwe ni Njoroge, ikuwe ni Wairore, wanapatiwa loan. Hawa Wakikuyu ndio wanamaliza nchi ya Kenya. Ni hao. Nikimalizia hivi, nataka niseme hivi. Mheshimiwa Wajackoyah, kiongozi mtarajiwa, kiongozi mchapakazi, kiongozi amebeba madigrii, kiongozi ambaye yeye ako na maono na taifa la Kenya, ako na maono na vijana wa Kenya, ako na maono na kina mama wa Kenya, ako na maono na taifa la Kenya. Tunasema Wajackoyah, hii wakati usirudi nyuma, na hii wakati usiachie mtu, na hii wakati tunatingiza mti, tunaenda kutingiza mti. Ukiangalia ndugu yetu David alikuwanga pale Matungu, akaenda akanyang'anywa mali yake yote. Na ni ndugu yetu, amenyang'anywa mali yake yote, lakini Wajackoyah amekubali kumsaidia. Kwa hivyo mimi nasema Wajackoyah, you are the president to be. Tumekutarajia na tunajua wewe ndio unatupeleka mbali. Thank you.
Mama Suluhu, umefanya kitu kizuri. Kila mtu aende kwao. Kila mtu aende kwao. Juu watu wa Tanzania wanasoma, wanaendelea kutafuta kazi. Na yenyewe kazi zao kuna foreigners ndio wamechukua. Unaona?
Ndio maana hata hapa hii Kenya, Mr. President, tunataka hii Kenya, Wakenya wafanye biashara hizo ndogo ndogo. Si eti kila mtu anatoka nje anakuja Kenya anafanya biashara zake. Ndio maana mimi nawaambia hivi, Madam Suluhu, pongezi sana.
Kabisa.
Pongezi kabisa.
Kabisa.
Na wasikae huko Tanzania.
Eh.
Wasikae.
Burundi.
Na hata sisi pia tunataka kumwambia Ruto, watu wa Rwanda, kila mtu aende kwao. Hata sisi tunataka kazi, tumesoma, hatuna kazi, na hizo kazi ndogo ndogo tunaweza fanya. Ya pili, hii mambo ya CHAN, unajua kama huna ticket, saa zingine unaweza kuwa na propaganda mingi sana. Mimi niko na ticket yangu, nitaenda huko. Lakini sasa unakuja hapo unatuambia ati kuna mtu mmoja mwenye amenunua hizo ticket zote. Hiyo ni ujinga, hiyo ni propaganda. Tuache mambo ya propaganda.
Ni ukweli.
Tuache mambo ya propaganda. Na huko tukienda, usiende huko ati unasema one time. My friend, that is shoot to break the leg. Hii hakuna haja hapo. Usiende. Na kama hutaki kwenda, enda ushabikie timu yako kama timu Kenya. Lakini hapo hakuna maandamano. Hapo hakuna mtu yeyote mwenye ataenda huko juu ya politics. That is it.
Haina shida.
Ya mwisho, mimi nataka niwaambie hivi Wakenya. Wengi wamesoma, hata wewe umesoma.
Nani?
Lakini mimi nafurahia sana juu saa hizi kila Mkenya anafanya kazi kwa bidii ili apate nini?
Come close, close, close man.
Ili apate riziki zake. Lakini hapa ukija hapa unasema Ruto akupatie kazi, my friend, hakuna kazi. Ruto alisomesha watoto wake. We pia babako wako, wazazi wako wako, babako mamako, nini nini. Tafadhali fanya hivi, tafuta kazi, enda umwambie babako utafutie kazi. Kama hutaki ni hivyo. Wenye wakina kama Nuru Okanga,
Wewe wachana mimi.
wenye wanapeana kuku, hiyo
Walifanya aje?
Nitakupiga, lazima watu waheshimiane kwa hii bunge bwana.
ni kama anaomba msaada.
Mimi sikuangi mahali hapa.
Sio ni mashabiki wako.
Hatuwezi kukubali watu kama hao wakuwe
Election hapo.
Umesoma na huna akili.
hapa.
Wanacheza kwana.
Sio ni mashabiki wako.
Sawa? Yeye ukijua,
IEBC yao ya kusomea election yao.
Kuja na unifeni kaunti huyu mjinga.
nikisummarize, wacha nikuambie, we tulia, we utaongea. Wacha nikuambie,
Wacha ni kuingia, ni mtu akiomba anaomba na mdomo yake.
ukijua sawa, nikisummarize,
Wacha ni kuingia.
So walishatengeneza jana.
nataka niwaambie hivi, tafadhali, ukijua umesoma, tafuta kazi yako.
Vurugu.
Achana Ruto afanye kazi yake, amalize kazi yake ya 23rd division. Juu wale walifanya 20 years, huyu akafanya 5 years ama 3 years, umeanza ati Ruto must go.
Jaluo atafanya siku gani?
Wacha niwaambie, atamaliza kazi yake within the stipulated time, that is 10 years. Upende usipende.
Speaker.
Asante.
Jana alikuwa amevaa.